Susumila bro, Susumila ni wa kutoka kitambo, maana mimi mwenyewe hata nikichopi pale nilikuwa nasikiza ngoma zake wakiwa na kina Jagugas. Susumila ametesa. Lakini sasa ukiangalia the music, Masauti amejituma sana, yani nampongeza sana sababu amejituma. Lakini Susumila bado si ati ni mbaya vile, namkubali pia.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you are fine or you're watching this video from. If you're new here, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Now niko na guest hapa ambaye ni msanii. Ajiintroduce, atuambie kuwa yeye ni nani na alifikiriaje mpaka yeye akasema ah, acha mimi nijiingize kwenye mambo na entertainment. Mambo vipi?
Yo, yo, poa poa sana bro, inakuwaje?
Safi sana. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Chuda Boy ama Mswazide.
Swazide.
Mswazide, Chuda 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 Boy.
Aha.
Walijua sana.
Kwa sababu I hope hiyo jina si au kupewa na wazazi.
Ya.
Jina lenyewe kamili ni gani?
Naitwa Alex.
Alex.
Eh.
Alex. Alafu hii Chuda Boy kam hapo vipi?
Ya, Chuda Boy mwajua kitambo pale nilikuwa nafanya some hustling hizi za mandaa hizi matatu hizi za kubebesha. Sasa nilikuwa nabebesha kutoka Chuda to Ferry. Sasa unapata wasee masela nini, wajua ukisema kusema Chuda Chuda ukiona bombe, oh Chuda Boy, Chuda Boy, unaona? Sasa masela wakajua bwana, wakanipatia jina Chuda Boy. Wale kwa nawaita bwana wanajaa kwa ndai, na wamebeba mpaka Ferry, nikatokea wakaniita tu Chuda Boy, yani jina nilipewa yani na masela. Yeah.
So which means wewe ulikuwa unafanya matatu kabisa, matatu.
Yeah. Yeah, matri mazee, nilikuwa nabebesha sana, ni kitambo pale. Ndo hivyo.
Sasa hey, mambo sasa na muziki, eh? Mambo sasa na muziki ulikuja aje sasa?
Ah, sa music ni kitu likam kitambo, bedeni kwa chuo. Ilikuwa ni vitu yani ma melody za kuja pale chuo twafanya fanya mambo. Yani muziki ni kitu nizaliwa nao bro. Ndo hivyo bro.
So which means unatuambia ulianza muziki ukiwa chuo.
Chuo nilikuwa napiga sana masela pale darasani nini kabla walimu hawajaingia, twafanya fanya mambo napiga piga mavasi. Ni venye tu yani hiyo time ilikuwa bado sijaingia sana music but ilikuwa masela wamekubali pia darasani pale wasema oh Chuda Boy mwanangu, oh msela uko vizuri yani.
Sasa pale kwa watu huko nje watajiuliza huyu Chuda Boy, eh? Hiyo adili na muziki aina gani?
Oh, mi napiga gani music as in napiga hip hop, napiga gengeton, trap, drill pia. Yeah, ni vitu mi hufunika, yani hata msanii wote kama atakolabo mimi naweza come tu na any beat tu, iwe ni drill iwe ni nini, mi nafunika. Yani niko vizuri bro.
Kwa nini wewe ulifikiria ukasema wacha mimi nifanye mambo na ma hip hop badala ya kufanya ngoma zingine?
Yeah, hip hop ni kama yani unapata sahii mayouth wengi wa mtaani. Masela wanapenda sana kama bezi pale, jamaa shika jaba, fanya nini, kuna show kama kobicho, wanapenda vitu nzito nzito, ushaona? Mimi mwenyewe kutoka kitambo nimekuwa tu nikifeel ma gengeton, ma hip hop, ma trap, yani ndo mambo yangu bro.
Sasa kwenye hii industry lazima mpaka kukue kuna jamaa mwenye labda amekumenta huko nje ama jamaa mwenye alikufurahisha mpaka akasema mpaka nataka nifanye hii hip hop nini, alafu ndoto langu ni kuwe juu kama huyo msanii.
Kweli man.
Sasa kule nje msanii mgani mwenye alikumenta?
Ah, wasanii ni wengi. Mostly mimi nikianza ngoma nilianza na gengeton. Sababu kuna ile time kina Bondox Gang. Oh, wametesa sana bro, mabiti zao ukisikia wanafunika mavideo kali. Ah, sasa ikajipata pia magengeton yani anajifeel sana. Mwingine pia ni Khaligraph Jones OG. Yani hao ndo wasela yani wamesababisha.
Hebu tuambie ngoma moja pale ya OG yenye imei kuvutia zaidi.
Ngoma za OG mazee ni nyingi. Yaani OG ametesa ngoma mingi sana yani. Kama nikikumbuka hivi kuna mangoma kama zake ni nyingi, yani ni nyingi sana bwana.
And how do you prepare yourself?
Kama
Huh? How do you prepare yourself ukue juu, ukue on top like this guy OG?
Yeah. Yani mimi sana sana najikaza sana kuchora mavazi kali. Maana wambogwa siku zote yani cha muhimu msanii ni kujikaza na kujituma sana.
Niko sure yani tukiendelea endelea pia mafans watakubali mimi ni mkali bwana. Huwa sibahatishi bro.
Haubahatishi.
Sibahatishi yani.
Sasa kwenye industry kunaweza kuwa projects, unaweza kuwa umedunga projects ngapi pale?
Kwenye industry nina project nyingi, lakini sasa kama ukiangalia hapo YouTube nimeupload ngoma kaa tano hivi, lakini kuna zingine sasa bado studio pale producer yafanya fanya mambo. Kuna ngoma kama tano zatakiwa stock, ila leo sasa ushabebewa, silikushow jana bro. Leo ina drop leo. Leo lazima mida kama saa 1 hivi itakuwa iko mtandaoni pale. So jamaa keep tuned hapo, keep locked yani.
So which means unamaanisha kuwa kuna kitu sasa ilikuwa jikoni mpakuliwa, sasa saini wasee tu waisikizie waingojee pale kwenye YouTube channel.
Bana ngojee kwa hiyo YouTube channel. Siku zote Chuda Boy pale ushabebewa na drop hapo. Yaani ni banga ile ni ngoma hati ikitoka I'm sure yani mafans wangu watakubali pia maana ni hit. Nishawaambia yani oh leo wanangojea sasa hii.
Tuko Mombasa saa hii, tuko Mombasa saa. How did you see, I mean, how did you feel the how this industry ama how this entertainment industry ina move over hapa Mombasa?
Industry ya Mombasa siwezi sema eti ni nzuri vile, sababu unapata wasanii ni mob, wasanii ni mob, alafu unapata ile yani watu wa kukuboost yani uwe pale top inakuwa ni kidogo sana. Yani cha muhimu ni tujitume, yani niko sure njia zitafunguka bro, lakini industry for sure Mombasa siwezi sema eti iko top, sababu ukilinganisha industry ya Mombasa na Nairobi pale Kanairo, ai Kanairo wako juu na mind music sana, si kama hapa Mombasa yani wanabagua bagua vile.
Yes.
Yeah, iko hivyo bro.
What is the secret thing then yenye tunaweza fanya hapa Mombasa kukwe on top? Leo umesema Nairobi wako on top.
Secret ni moja tu, yani ni watu wajitokeze, maana kuna watu bro wana hela za kusimamia wasanii. Unajua wasanii bro wanapiga ngoma kali, hata ukisikiza hawa jamaa wanasema wako on top, kuna wasanii wako down hapa level, lakini wako vizuri kushinda wako on top, ila ndo hivyo yani inakuwa ni ngumu, sababu pia kama ni ngoma ukipeleka kwa station ama kwa TV fulani, yani wanadai mpaka walipe doo, yani unapata ni tricky, yani inakuwa ndo hivyo yani. Ingekuwa vizuri sana yani kama wangeruhusu bana waangalie sana sana vipaji za chini hapa, maana upcoming ni wanoma sana yani kama Chuda Boy vile.
In case kuwe na election hapa imekuja, kuna election imeteuliwa hapo ya wasanii wawili hapa, unataka uelect mmoja kati ya Adasa, Adasa na Nasha Travis, those are ladies. Whom can you go with?
Adasa.
Wow, Adasa.
Adasa, Adasa, Adasa wasababisha bro. Yuko vizuri, yuko vizuri that is yeah.
Yuko vizuri kisauti, kinini?
Yaani kivyote vote ye mwenyewe umbo lake nini venye sauti yake pia. Yaani mimi nampongeza sana.
Ehe. So you mean Chuda Boy you've gone with Adasa. Na Nasha Travis naye wapi penye at least penye anaweza rekebisha rekebisha ndo at least.
Yeah. Sasa huyo shida yake ni ile mambo na sauti, alafu wajua pia music haitaki ile yani unajigamba, yani unajionesha wewe ni kama yani unaweza sana. Ukichekea Adasa yani sana sana yeye anapiga vitu ako chini chini ya maji, alafu si mtu akutaka sana yani zile mafema, lakini ukiangalia mwingine kidogo ana mapepe, unaona zile mapepe saa zingine kwa music hazitakikani sana bro. Mambo mengi yani, unajua msanii unatakiwa uwe cool kama vile Adasa, yani mimi nakubali yani ndio hivyo, waachie tu mafans kazi yao, wacheze kama wao.
Ana tukienda kwa wanaume hapa hapa Mombasa, kuna pale mzee mzima Susumila. Ehe. Kuna mzee mzima Susumila pale na Masauti, election ianze saa hii.
Nampata. Nampata.
Whom can you go with?
Nampata. Ukicheka wao wase wawili, wajua Sumila bro, Sumila ni wa kutoka kitambo, maana mimi mwenyewe hata nikichopi pale nilikuwa nasikiza ngoma zake wakiwa na kina Jagugas.
Ehe.
Susumila ametesa, lakini sio ukiangalia the music, Masauti amejituma sana, yani nampongeza sana sababu amejituma, lakini Susumila bado si ati ni mbaya vile, namkubali pia.
So you can go to Masauti.
Yaani mimi nasema wote boda yani wamejikakamua vinoma, yani wametesa. Nakubali sana.
Sasa Chuda Boy mwenyewe ndo huyo sasa. Chuda Boy mwenyewe ndo huyo.
Safi safi.
Kuna msee pale anaweza kuwa anasema Chuda Boy manze, ki freestyle manze, kwa sababu hapa Van TV watu wapenda sana sana freestyle. Ngoma moja tu pale yenye ilikumaindisha pale ama yenye uliua pale mpaka
Au sio? Bana, oe mimi nitawaguzia tu verse hapo, hiyo ngoma ushabebewa, maana ndo na drop leo leo. Kama kawaida mazee naweza wapigia verse moja tu yani, maana ndo mtasikia.
Yenda hivi yani kama vipi nimekaa bila line, mimi ni mswazi na wakili bila ridhe, huko koteli kuna best yangu bidhe, rada safi nowadays kuli gidhe, oya swazi na warogadi mavaite, nikishalewa na wabebadi wasonje, mimi ni mkali lakini sipendagi wakale, wako wengi nowadays nimewatwale.
Aya, sasa tuje hapo. Mimi ni mkali lakini sipendi wakale.
Wakale, eh, eh.
What came up? What came up mpaka kwa akili mpaka ukasema acha mimi ni imbe hii song?
Ai, ai. Hiyo ushabebewa mwanangu, ni mambo mengi ukilinganisha sehemu mambo ya dunia. Kuna wanawake bwana, waweza kuwa uko na wife bro, ushaona, lakini unapata ule wife yani wampatia kila kitu bro, ushacheki kila kitu wampatia, lakini baadaye unapata umebebewa. Maybe kuna msela pale ameenda bwana, amebwaga dozi, bibi yako sawa, mko pamoja, lakini unapata kuna venye hamko nyote, yani wakutesa nini na nini. Yani wampa kila kitu, kama ni mambo na food, mambo na nguo, mambo na saloon, mambo na kila kitu, lakini unapata bado yu akucheat sababu anataka more money. Sasa unaona wasela, yani ndio hivyo, hiyo ushabebewa ngoma, yani naongelea mambo na cheating za uko na wife alafu anakucheat.
Wow. So crazy sana manze. Tena na ni mbaya sana.
Hiyo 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 kitu inatesa watu sana. Hata ukiangalia watu wengi sasa ni maboma, ni venye tu wase wengine wako chini ya maji waongee, lakini ni kitu inatesa sana masela sana sana. Yani msela, hata ukiuliza msanii wote tu atakwambia bwana, vitu kama hizo zimetokea sana. Sasa hiyo ngoma ya ushabebewa, yani ndo hivyo, yani ni ile yani ilikuwa najaribu kuambia mazee wa stop kidogo bana, maana si vizuri msanii mtu kama Chuda Boy anahangaika nini, alafu akupa chenye amepata, alafu unakuwa bado amcheat. Ile kitu inaumiza roho, yafanya mpaka ma artist wanakuwa break. Waweza shangaa msanii amelala tu ngoma, sababu mwanangu ma breakups, yani unapata mtu ameteseka moyo, vitu kama zile si fresh. Unajua siku zote kwa msanii wataka support, kama wife uko naye bwana na kusupport na akupi ma stress nyingi, maana ukiwa na stress hata ngoma huwezi piga lyrics kali. Inakuwa ni noma.
Manze, hiyo ngoma kweli ni nzuri.
So sad. So sad.
Manze, nenda pale kwenye YouTube channel manze, uweze kuisikizia hiyo ngoma, uweze kuisikizia hiyo ngoma na udrop hapo comments manze.
Bana bana.
Udrop hapo comments in case kama umeyapitia. Ni majanga, majanga sana.
Sana sana.
So sasa tuseme huo ni wimbo wako umeproduce pale.
Yeah.
Sasa tuseme akuwe wewe sasa. Na je, kwanza before tuendelee na hiyo segment.
Eh, eh, eh.
Kuna mdem labda anaweza kuwa ako pale nje anatazama hii stuff, anaulizana je, huyu Chuda Boy ako na mtu kwa nyumba?
Eh.
Is he engaged ama bado yuko single?
Wazee Chuda Boy wazee ako na mtu. Naweza sema as in siko single. Ya, ndo hivyo. Hii maisha bwana, kwa msanii utakiwa uwe peke yako, maana mambo ni mengi, mademu ni wengi, kuna watu wako hapa tu wanakucheki wakucheze, wengine wako wamegonjeka affected, kitu kama ile, yani ndo hivyo bro.
Sasa tunamaanisha pale ni short Chuda Boy pale alichukuliwa.
Ai, kitambo bro.
Sawa, wenyewe kama kuna kodemu hapo unatazama hii stuff, jua baadaye Chuda Boy alichukuliwa, yuko na mtu, yuko na mtu.
Yeah.
Na je, uone kuna msee pale amfanyia mambo, amefanya hayo mambo, anataka kunyang'anya huo mke wako. Hmm? What is the first reaction yenye unaweza fanya?
As in, kama kuna mtu aweza kuwa ataka sijui wife wangu ama mtu niko naye, mi naweza mwambia bro, mademu ni wengi, hakuna haja uingilie nini marriage ya mtu. Mademu ni wengi, alafu ukiangalia kutoka kitambo, hata ukiangalia wanaume tunakuwaga wadogo sana. Yaani ukiangalia mwanaume afaa mademu kama tano hivi ama sita, ndo mademu kila mtu apate chali.
Sasa which means to expect Chuda Boy atakuwa na mademu kama watano.
Ai, yaani hiyo ni by the way, kama Mungu ampanga hivyo basi mi siwezi pinga bro.
Da. Sasa pale yenyewe drop your comments pale. Is it true mwanaume awe demu tano? Kama in case you are a lady there outside, will you allow your husband to have five of them? Hmm? Plus you five of them. Drop hapo comments manze na utuambie kuko vipi pale, uko vipi, uko vipi, uko vipi. Alafu sasa Chuda Boy, kwa sababu penye kuna mema mpaka labda kukuwe na labda machangamoto kiasi.
Yep, yo. Lazima.
Machangamoto kiasi ama before tuende kwa ile machangamoto, kuna ile story labda Chuda Boy yuko mziki hauwezi labda saa hii unaweza kuwa hujafika ukulishe nini. Je, Chuda Boy pale huwa yuadili na nini kando na mziki?
Hata mafans wangu wengi they know mazee, mi nasababishaga biashara sana. Mambo cosmetics, manguo, manini, yani mi napiga sana business bro, maana Business inatu boost, ndio inasababisha mimi napata doo za kwenda studio kutesa. Pia naweza ambia msee kama uko pale nje wewe ni art, usikubali kukaa bure ama ujiingize sana na madrugs.
Yes.
Mimi najua wasanii wengi wamekuwa mapedi, ushaona? Wanajitokeza wauze madawa za kulevya. Jua serikali iko pale, pia Mungu hawezi kubariki as in kama unafanya hizo biashara chafu, sababu fanya biashara, biashara ni nyingi bro.
Yes, yeah.
Uza nyanya, uza vitunguu, ama mahindi choma, yani God atakubless, atakucheki bana, ataona ah, huyu kijana kijoro hajituma, hajihusiani sana na mambo na mihadarati, vitu kama hizo, yani zitakupeleka mbele bro.
Aha. Sasa Chuda Boy amesema pale vijana nitakana wajiingize kwenye biashara manze.
Sana sana
Kwa sasa kuna msanii mmoja pale tulipiga naye story akasema labda most of the wasanii wengi huwa wanajisahau, wanapotelea sana kwa usanii na wana hela mfukoni.
sana
So it's better manze, msanii kama uko huko nje nitakana ujitume kibiashara biashara, ama utafute chenye kitakuwa kinakuingiza pesa mfukoni.
sana.
Sa tuko na kando na hii sasa mziki penye nilikuwa naongelea hapo nyuma nyuma, penye mema mpaka kuwe na changamoto zenyewe. Je, msanii kama huyu Chuda Boy anapitia changamoto gani kwenye industry yake ya mziki?
Yeah, changamoto ni nyingi bro, sababu ukicheki life ya saa hii unapata kama saa hii ni Januari, mazee zinatokea changamoto nyingi sana, maana kuna mafans pia unapata wanakuandama sasa, oh, Chuda Boy mbona utoe video?
Yeah.
Chuda Boy mbona usifanye collab na msanii mkubwa pale? Chuda Boy, yani unashangaa, unajua vitu zote siku zote wa mambo ni pole pole bro. Waambua siku zote haraka haraka haina baraka, ama vipi? Sasa nawaambiaga tu mafans bwana, hizi changamoto mimi napitia, nipeni tu time, niko sure mtakubali. Mazee ngoma mimi nataka kutoa hapo YouTube. Inakuja hip hop, inakuja drill, inakuja trap. Msione ati msanii anzama sana kwa gengetone, mimi nitachapa zote, ndo msanii mwenye ako pale nje, hata mkubwa pale akisikiza Chuda Boy, atadimaya tu kufanya ngoma na mimi, yani hata sina pupa na.
Yes. Yes. Ehe. Sasa pale Chuda Boy ashajisema pale. Hii ni mwaka wa 2023. Huu ni mwaka wa 2023. Baadhi ya wasanii wako na labda na revolution plans ama wako na ndoto fulani. Je, msanii kama huyu Chuda Boy ndoto yake ni ipi huu mwaka?
Huu mwaka mazee, yani wasee wategee vitu mob. Na lazima pia nitapiga mashow.
Yes.
Lazima kuna mashow tuna organize na wanangu pia. Yaani ikitokea wategee tu wakae locked hapo hapo nini WhatsApp nini kwa YouTube pale. Show ikitokea lazima nitawashow, lakini hii mwaka lazima tusababishe. Kuna maklabu pale Texas Likoni tuna connect pale, yani lazima pale show nitasababisha this year, itafika mwezi wa 6.
So far Chuda Boy anaweza kuwa ameplan show ngapi ama amebukiwa show ngapi?
Show saizi zenye nikicheki rada hivi zinakaa, kuna tatu hivi naendelea kuorganize. Yani zikitokea through lazima nitawashow. Lakini lazima kama tatu hizi zitakuwa hivi karibuni, yani wategee.
Kuna time nilipiga story na pale msee na niliona mlipiga naye collab, anaitwa Young Sean, akatuelezea kuwa baadhi ya nini events organizer wa Mombasa manzi kunafika mahali wao wanachemsha, na hata sisi tulifika mahali kuna ile December tuliona pia organizer fulani ya msanii mkubwa pia kulikuwa na rama nini story pale, yani ilikuwa ya choma sana mambo na kutolipwa kwa ma events msanii akisha perform.
Yeah, Young Shan.
Je, hii jambo la ma events sema organizer wa Mombasa wanachemsha mahali kwengine, pia wewe unalionelea vipi? Je, umewahi experience ama umewahi lipitia hilo jambo?
Sana sana inatokea sababu kuna madingi fulani,
Yes.
naweza waita tu makateli, sababu kuna yani kuna ule mkubwa sasa unapata doo zimetoka ndio, lakini yani wana ile kubeba watu ndogo, ushaona? Unajua siku zote bwana usibebe msanii ndogo, hata kama msanii bado hajatokea vile inafaa, unafaa bwana unamtreat. Sisi wote ni binadamu.
Yes.
Mtu ameenda pale mwanangu ameperform, amechoka, ametoa jasho, ameacha mambo yake, biashara kama vipi inabidi wazifunga, utokee kwa show. Ucreate ile vibes watu wa fans wasikize. Sasa haifai bro, vitu kama zile msanii ameperform hata unampatia kitu kama dhao. Dhao mwanangu si utengeneza tuseme tu wanao tu dhao ishaingia, alafu wewe nikienda kwa show nalipa wanao. Na kuwa unazengua kitu kama ile haifai. Yeah, haifai kabisa. Mtu anachoka mwanangu, hata kwa Mungu pia naona kama ambaye ni dhambi vile. Ufai wewe huja perform, umepewa pesa nzuri kabisa, wewe wapatia msanii dhao moja. Hiyo si kitu poa bana. Wajijenge, yani waboost msanii wa chini awe top. Hiyo ndo inafaa.
Baadhi ya mafollowers wenu ama tuseme mafans wenu wao wanasema huwa mwachemsha pia wasanii.
Je, ni kutosoma ama inakuwa vipi? Kwa sababu unapata msanii afika mahali ameingia kwenye huo mkataba, afu baadaye kuna kwa na marabsha tu, unashangaa huyu jamaa alisaini hiyo kitu ama alifanya kujiingiza tu pale aonekane, ndo baadaye aone kumbe amechemsha.
Ndiyo, lakini si wote, sababu watu wengine unapataga, nimekuambia sana sana mambo na drugs zinachangia sana msanii kuoneka, mafans kumuona kama amepotoka. Sababu msanii kama umeitwa show, wengine wanachukulia yani mpaka mtu awe steam, yani mpaka uwe aire aire, mpaka uvute mashada, ufanye nini, ulewe nini, uchonge. Sasa vitu kama zile haitakiwi kuwa msanii siku zote, hata kama kwa show bana, kuwa mstaarabu, kuwa mpole, kuwa na heshima. Sababu kitu unajaribu create, una create vibes wa mafans wa kukubali, na itakiwi kuwa na kiburi ama kujionesha. Sasa ukivuta mashada nini unakuwa uelewe mashabiki. Waweza imbia mashabiki wa kuambia unaboa, sababu wewe unaona uko waile. Hiyo haifai, unafaa uwe creative, uangalie mafans wako wanataka nini. Uwapatie kitu itawafurahisha kwa moyo, sababu music is all about kuenjoy bwana. Si mambo na kulewa ama kufanya nini. Wewe angalia tu kama Masauti, kina Otile Brown akienda hakuwagi wamelewa.
Je, nini Chuda Boy anaweza kuwa uko kwa management ama you just hustle for alone?
Yeah, for now mazee niko solo, ila kama kuna msee pale atakuwa na management yadaisha msanii Chuda Boy ajiunge sign in. Sinaga noma bro, weza ni DM. Kwa WhatsApp mazee namba zangu ziko all wide, hata ukiangalia hapo YouTube nimeziweka namba zangu pale. Yani enda pale wewe inbox me kwa WhatsApp hapo tulonge. Mimi sinaga noma. Bora tusikizane mambo na music, yani wewe usi mind. Yani ngoma nimechora nyingi. Una kitabu kama A4 imejaa pages. Kitu nimelack tu ni ile nawaambia wakae tuned pale, ngoma zitakuja. Mimi sikatai management ikija pia ndatokea, lakini kwa saa hii niko solo.
So Chuda Boy, do you run for fame or you run for money?
Aya zinzi, si mambo na money ama fame. Music ni kitu iko kwa damu, ushaona? Sasa music tunaitoa, yani tu create. Wajua siku zote mziki, ukikimbilia sana tunataka fame ama unataka do. Hilo si una create mafans, yani mpaka tukikaa kama miaka 3 huko mbele mbele, watu watasema bwana msanii. See, it's not all about money. Yeah, ni mambo tu na ku create vibe, yani msanii fans hata kama ako shule ako wapi ana feel Chuda Boy mwanangu mimi nimetesa, uliza ile secondary school nyingi sana wamekubali Chuda Boy.
So you've performed kwa secondary mingi sana hapa Mombasa.
Ai sana nimetesa mazee, alafu mafans wangu wengi sana ni mastudent. Ukienda hata Chuda pale uliza watu wa matatu pale nini mpaka Bamburi bro. Wanajua.
So pale kwa mtandao wako, ma handles zako, wase wanaweza kupata kwa nini gani?
Kwa YouTube hapo hivyo mazee, utaenda kwa YouTube pale andika Chuda Boy, TUDOR eka space BOI. C Y, Chuda Boy ana Y ni I. I ya I hivi so uipata bro. Chuda Boy. Kwa Facebook pale utanipata kama Chuda Boy. Bado ndo sijafungua bado Instagram, bado nataka kuifungua. Ndo hivyo bro, lakini unanipata kwa YouTube na Facebook. Yeah.
Guys, nenda kwenye YouTube channel yake Chuda Boy cause amesema pale kuna ngoma imekuwa jikoni sasa imeletwa sebuleni, sasa ni kupakuliwa tu.
Chuda Boy. Nyingi nyingi. Bana, ushabebewa.
Sasa wewe ni kusubscribe kwenye Chuda Boy, alafu pale utajipata unaitazama hiyo ngoma mpya kutoka kwa kijana wetu hapa Mombasa.
Sana sana
Manze anafanya poa, support the guy, msupport at least, ile ndoto yake itimie.
sana.
And guys, if you've not just subscribed to this channel, bonyeza hiyo channel hapo kwa nini red button hapo, subscription button. Hata Chuda Boy manze wa confirm pia waambie kuwa subscribe kwenye YouTube channel ya Van TV Media.
Mazee Van TV siku zote ndo kama nyumbani. Yani usikose kutazama Van TV mazee, mimi nakushukuru sana, unajituma sana. Nimeangalia interview zako mob. Nimesikia pia rumors, yani watu wanasema Van TV ni msee anaga mambo mengi, so mazee msikose kugusa hiyo na ring the bell hapo kwa Van TV Media siku zote.
Yeah. And guys, let us meet in the next video.
Yep, yo.
Bye bye.
Sure.